Maji biwi la simanzi limetanda katika kijiji cha Chambiti, kaunti ndogo ya Vihiga, kaunti ya Vihiga. Hii ni baada ya wachimba migodi kufunikwa na mchanga. Watu wawili waliookolewa huku juhudi za kuwaokoa wengine watatu zikikwama. Katibu mkuu wa kaunti ya Vihiga Ezekiel Ayego pamoja na kamishna wa kaunti hiyo Felix Watakila waliongoza hafla hiyo.
Siega is here with us and DCC, they are all here, and literally all the leaders of this county are well represented in this exercise. I also want to say that it has not been easy. We have done all that we could humanly possible to recover those that are collapsed in the gold mine. And we thank God that one is doing very well, as Commissioner said, in hospital. Unfortunately, one is dead, and we still are trying to recover the lives of two who are still covered by the soil. I want to say that the county government, as you have heard from the county commissioner, we put all our efforts together with the national government and even the area MP who assisted yesterday in fueling one of the machines that came here. We did all the facilitations to make sure that these machines that are here are doing what they are doing. Together with us, I have a big team from the health department. Paramedics are here to assist, and we have even those who are counselors who are counseling the families that are affected.
County government, kwa sababu hii ni mkasa ya sisi wote, ni mkasa imetupata sisi wote kama wananchi, kama viongozi na kama serikali ya county na serikali ya national government. Nataka vile vile pia nishukuru wale contractors ambao wanatengeneza barabara yetu ambao jitokeza kutupatia hizo excavators ambazo sasa hivi mocha tunaendelea kuitumia. Nataka upande mwingine nihatarishe wananchi wetu. Najua lazima vijana wajitafutie, because wako na watoto, wako na familia, lazima wajitafutie kwa ajili ya kufanya hiyo gold mining. Nataka kila mtu ajue kwamba hiyo gold mining it's local.
Niliweza kufika juu ya experience niko nayo ya mashimo, nikaona vijana wanahangaika kujaribu kutoa na mchanga kwa vijiko, haingewezekana. Nilichukua jukumu ya kujaribu kupigia huyo investor wa Chinese. Amefanya kazi mzuri sana, ameleta hii excavator kubwa, amebeba mwenyewe, amefuel mwenyewe, hata lunch vijana amewanunulia na vijana wamefurahia sana. Ndio maana tumekuja na tumeweza kufaulu kwa uokozi wa kutoa vijana hapa chini.
Mgodi ambao alikuwa anachimba na kufikia sasa hivi naweza sema tumefanya juhudi kila ambalo tuliweza sisi wenyewe kuhakikisha kwamba tumeweza kunusuru kadhaa. Watu wawili walinusuriwa jana wakapelekwa hospitali, na tukiongea sasa hivi nimeongea na medical superintendent wa Vihiga County Referral Hospital, wameweza kupelekwa nyumbani bila tashwishi yoyote.
Pikipiki hapo na hapo nikafika hapa. Nilikuwa nadhania naweza pata kama wametoa mchanga kwa Patina, sikuweza kumuona.